Na kuangalia eneo zima la ukuaji wa teknolojia ili kuwepo na uwazi, kuwepo na urahisi. Tueleze juu ya huo mfumo ambao unakuja.
Ya, huo mfumo ni mfumo unaitwa e-LUC. E-LUC ni kwamba ni tafsiri ya Kiingereza ambayo inasema kusikiliza malalamiko ya wateja katika huduma za maji. E-listening to utilities customers, kwamba unasikiliza malalamiko ya wale wanaopata huduma fulani. Sasa tumeianzisha hiyo ili moja, kuwafanya wanaopata huduma wale wasipoteze muda kwenda kwenye maofisi. Wasipoteze muda kwenda kwenye maofisi, kwamba kwa mfano kama ni DAWASA, mtu atoke tuseme hapa ofisini akimbilie labda ofisini kwa DAWASA, anapoteza muda. Sasa sisi tulichokifanya ni kwamba katika hiyo e-LUC, kutokana na mitandao ya social media ilivyokuwa, tutatumia watu mbalimbali, hata wewe unaweza kupata, alafu kuna maswali tunakuuliza. Yale maswali yanaulizwa kutokana na mkataba wa huduma kwa wateja katika mamlaka husika. Na kwa kuanza huu mfumo tutaanza kwa Dar es Salaam. Kwa nini tunaanza Dar es Salaam? Kwanza, mamlaka ya Dar es Salaam ndo mamlaka kubwa kuliko zote Tanzania. Mamlaka ya Dar es Salaam yenyewe nadhani na mikoa kama 23 ya kimaji Dar es Salaam, ambayo baadhi ya mikoa ni mikubwa kuliko mamlaka ambazo ziko kwenye mikoa mingine, lakini yenyewe ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii tunakuta tuanze nayo kwa kufanya huo uchambuzi na ufafanuzi ambao watu wataleta kwa kutumia mkataba wa huduma kwa wateja wa DAWASA. Kwa mfano, tutamuuliza mtu unapata maji kwa siku ngapi kwa wiki? Ataeleza dada Mese au atasema napata siku 3. Tunagundua kuna kitu.
Aha.
Tutamuuliza
Kwa hiyo hapo tukianza kwenye kupata maji kwa siku ngapi kwa wiki, kwa hiyo nyie mnaangalia kwenye mkataba kwamba mamlaka hii inatakiwa kutoa maji kwenye mtaa huu mara 5 kwa wiki, lakini mimi nikisema napata mara 2 kwa wiki ndio mnaanza kutiki sasa hapo, si ndio?
Yes, sababu utatumia kwamba mimi napata labda mara 2 kwa wiki.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inatulizisha kama sisi wadhibiti kujua tatizo la mamlaka husika na tuchukue hatua gani, hata kuishauri serikali kwamba ili kufanikisha katika mamlaka hii ufanye 1, 2, 3. Na kwa Dar es Salaam kuna kitu jana waziri wa maji Mheshimiwa Aweso alizindua kuhusu malalamiko kwamba ni kampeni ya mtaa kwa mtaa.
Ne, alizungumza. Ndio.
Kwa hiyo hii nadhani ita complement na hiki tunachokifanya sisi kwamba mtu kimtumia atajaza, anajaza yote yanayohusika, lakini pia hata kuasesi utendaji wa wafanyakazi wa mamlaka. Je, ulivyokutana nao wanatoeje huduma? Unaweza kuambiwa bwana wale watu wakali au wale watu wanafanya hivi. Kwa hiyo ili inatusaidia sisi kama mamlaka kujua hii mamlaka watendaji kazi wake wakoje.